Zipo stori nyingi kuhusu masuala ya uchawi na ushirikina toka enzi za zamani. Kipindi hicho hapakuwa na dini wala wokovu. Kipindi cha upagani daima dawama, kama wahenga wanavyosema. Toka kipindi hicho watu hawakuiacha siri ya uchawi na ushirikina. Wapo ambao hawaamini katika ushirikina na wengine wanajiuliza ni kweli uchawi upo? Ulitoka wapi? Nani aliuleta na kwa nini? Pengine kwa kifupi sana nitoe ufafanuzi kuhusu uchawi na ushirikina, kwani maandiko matakatifu yanaeleza kuhusiana na uchawi na vitabu vyote vya dini vinazungumzia haya. Uchawi kwa Kiingereza witchcraft ni nguvu zinazotumiwa na watu wenye maarifa maalum yasiyo ya kisayansi katika jamii nyingi duniani zikiwemo za Afrika, Asia, Ulaya na kadhalika. Ingawa kuna tofauti nyingi kulingana na mahali au tamaduni. Tangu zama za kale, kutoka karne na karne, kumekuwepo na baadhi ya mazoea ya uchawi ambayo watu hujihusisha sana nayo. Mambo hayo ni pamoja na uaguzi, lakini pia kuwasiliana na pepo, kutia ndani unajimu, ubashiri wa kutumia namba, usomaji wa viganja, kuwasiliana na wafu na vile vile urozi. Mazoea hayo yana historia ndefu, kwani mengi kati yake yalianzia Babyloni ya kale ambalo magofu yake yanapatikana huko Iraki. Ukisoma kitabu cha Isaya 47 mstari wa kwanza, wa 12 na ule wa 13, japo kwa kifupi sana, kuanzia mstari wa 12 na wa 13. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu jana wako. Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao haraka. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao faraki, wazitazamao nyota, watabilio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Kutoka Babyloni, mazoea ya uchawi yalienea kote katika ulimwengu wa kale na kutumia mizizi katika tamaduni na jamii nyingi. Wachawi au ulimwengu wa giza inasadikika kuwa ni imani kubwa na wachawi wengi sana. Zipo kambi zijulikanazo kama gamboshi, kama kambi za kichawi ambazo wachawi hukutana na kufanya mambo yao. Tena watu wanasema maeneo hayo huonekana mazuri kama miji mikubwa duniani, lakini pia gamboshi ni maeneo ya kuhifadhi misukule. Je, unajiuliza misukule ni nini? Ni kweli ipo? Na je, wanaweza kurudishwa? Msukule kwa tafsiri inayojulikana na wengi ni watu waliotekwa kichawi kwa lengo la kutumikishwa, ambapo kabla ya kutekwa huko mtu yule anakuwa anatengenezewa kifo bandia na kuonekana kama amekufa na hata kuzikwa kabisa, lakini anakuwa hajafa, na kile kinachozikwa kinakuwa si yeye, bali ni kipande kidogo cha gogo au mgomba, ambapo kipande hicho kwa kimazingira ya kuchukua tafsiri ya yule mtu aliyetekwa, na hivyo ndugu wa huyo aliyechukuliwa wanakuwa wanadhani wamemzika mpendwa wao, kumbe sio. Sasa swali ni je, kweli hiyo aina ya ushirikina ipo? Watu wengi wamekuwa wakiuliza, wala ambao hawaamini kulingana na mazingira, kwa sababu ni tofauti ya tamaduni na mazingira husika. Jibu ndiyo, lipo. Shetani ana uwezo wa kufanya jambo hilo na mengine zaidi ya hayo. Aliweza kugeuza fimbo kuwa nyoka aliye hai mbele ya Farao. Si zaidi ya fimbo kuwa nyoka aliyekufa au fimbo kuwa maiti ya mtu aliyekufa. Hivyo hilo ni jambo ambalo linawezekana. Sasa lisemwalo lipo, au kama halipo basi laja, wanasema wahenga. Ndipo jambo ambalo limekuwa gunzo kubwa nchini Tanzania kutokana na kijiji cha Gamboshi kilichopo mkoani Simiyu, ikisemekana kuwa ndiyo makao makuu ya wachawi Tanzania. Zaidi ifikapo usiku, kijiji hicho hubadilika na kuwa mji mzuri wenye magari mazuri, magorofa kama vile Cairo. Swali, je, Gamboshi ipo wapi na wenyeji wanaishi vipi?
Gamboshi ni kijiji kinachopatikana kata ya Gamboshi wilayani Bariadi, mkoa wa Simiyu. Ni takriban kilomita 37 kutoka makao makuu ya mkoa wa Simiyu mjini Bariadi hadi kilipo kijiji. Gamboshi kinatambulika kama kijiji ambacho ndiyo makao makuu ya wachawi nchini Tanzania, yaani ni maarufu kwa jina la Ikulu ya Wachawi Tanzania. Kinaelezwa kuwa kijiji chenye maajabu makubwa. Tukubaliane kwamba jamii za Kitanzania nyingi zinasifika kwa uchawi. Historia ya kijiji hiki imesambaa ndani na nje ya Tanzania. Kumekuwa na simulizi nyingi mno za kutisha. Hii ndiyo sababu inayoweza kufanya kuwa Gamboshi lisiwe jina geni kwako. Kwa bahati mbaya au nzuri, simulizi hizi zimekuwa sio nzuri hata kidogo, kwani nyingi zinaeleza na kuzilisha ukubwa wa maajabu wa kijiji hicho. Kwani kijiji hiki kinatambulika kwa kila Mtanzania kuzidi hata jina la wilaya au mkoa. Hata wapigania uhuru wa taifa hili, baadhi yao hawafiki umaarufu wa kijiji hiki. Waandishi wa habari mbalimbali hapa nchini, baadhi yao wamefanikiwa kufika katika kijiji hiki na wengine kukwamia njiani. Inasemekana waliofanikiwa kufika ndio wanaosababisha Gamboshi kujulikana kwa kiwango hicho. Lakini pia baadhi ya wananchi ambao baadhi yao ni wazawa wamekuwa wakitoa simulizi za kijiji hicho kupitia vyombo vya habari. Simulizi na habari hizo zimeeleza kuwa kijiji hicho kimejaa mauzauza, miujiza. Inaelezwa kuwa ikifika usiku Gamboshi hubadilika, inaonekana kama mmoja wa mji mkubwa wa taifa la Misri huko Cairo, nyumba nyingi zenye magorofa zaidi ya 50. Unaweza ukajiuliza kwa nini watu waweze kufikiria hivi, au kwa nini watu wazungumze hivi, au jamii za kichawi hazipo au ushirikina haupo kabisa. Lakini yote haya yawezekana kwa sababu imekuwepo, imesimuliwa, tumeaminishwa, tumeelezwa toka utotoni. Mchana kijiji cha Gamboshi kinaonekana kawaida kabisa na mandhari yake ya kawaida kabisa ya kijiji, nyumba za nyasi na fupi, lakini usiku kinabadilika, kijiji kinaonekana kama jiji, taa za kuwaka na kung'ara, kama jiji linalong'ara sana, japo huwezi kuona bila usaidizi wa dawa kutoka kwa waganga wa kienyeji. Hapa napo kuna shughuli nyingine, kuweza kushuhudia haya lazima mwenyewe pia uwe mchawi. Lazima ufanye hivyo. Uvumi huu unaweza kuwa wa ukweli. Uvumi huu unaweza kuwa na ukweli wa stori au ni stori tu. Je, na kama stori, kwa nini kuhusu kijiji hiki? Nini chimbuko la kijiji cha Gamboshi? Asili ya jina Gamboshi ni nini? Wenyeji wa kijiji hichi wanasimulia kwa jina Gamboshi ni sawa na majina ya vijiji au miji mingine, na kwamba jina hilo halihusiani na masuala ya ushirikina wala uchawi. Wenyeji wa kijiji hicho wanasema jina Gamboshi ni sawa na majina ya vijiji vingine, jina ambalo linatokana na mwindaji wa wanyama pori aliyekuwa anaua wanyama na alitambulika kwa jina la Masuku Gambushi. Inaelezwa kwa Masuku Gambushi, yule mwindaji alipokufa watu walikula nyama nyingi za nyumbu, kwa Kisukuma mbushi. Jamii ya Wanyantuzu ilibaki na kumbukumbu ya miaka ikafika kusema Gamboshi, Gamboshi, Gambosi. Je, ni kweli hichi tu kinaweza kubeba zana halisi ya kijiji cha Gamboshi? Wenyeji wanasema miti aina ya ninje katika kaburi la Gamboshi ambaye ni mwanzilishi wa kijiji cha Gamboshi. Sehemu hiyo hutumika pia kwa ajili ya matambiko ya mila na desturi katika kabila la Wasukuma, hasa kuomba mvua kipindi cha masika unapokosekana kabisa. Kutokana na historia ya Gamboshi kuwa ya kutisha na ambayo inasambaa nchi nzima, kuna madai kwamba tangu Tanzania ipate uhuru hakuna kiongozi yeyote wa dini au serikali ambaye amefika kijijini hapo, taarifa ambazo si za kweli. Julai 7 mwaka 2016 ni siku ambayo wananchi wa kijiji hicho walipata furaha ambayo inayotajwa kuwa haijawahi kuonekana. Ni siku ambayo askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Shinyanga, Mhashamu Liberatus Sangu, alikanyaga ardhi ya Gamboshi. Askofu Sangu alifika kijiji hapo kwa ajili ya kuzindua kanisa Katoliki Kigongo cha Gamboshi.
Inaelezwa kuwa kanisa hilo limejengwa kwa nguvu za wananchi wa kijiji hicho, hali inayoshangaza kidogo. Ilikuwa furaha kubwa kwa wananchi wa Gamboshi mara baada ya kuwasili kwa kiongozi huyo. Wenyewe walisema hajawahi kutokea kiongozi mkubwa wa serikali hata wa dini kufika kijijini hapo. Historia mbaya imekuwa ikiwaandama wanakijiji na kuwafanya kuonekana watu ambao ni hatari. Umati wa wanakijiji hicho pamoja na wanafunzi unafurika kanisani hapo kwa ajili ya kumuona Askofu Sangu, huko wengine wakitamani kumshika hata mkono au nguo zake. Wakati mwingine Askofu Sangu alijikuta amezungukwa na umati, huku wasaidizi wake wakishindwa kuwazuia kutokana na furaha walionayo, akiwemo na askofu mwenyewe. Haikuwahi kutokea hata siku moja kabla ya hapo. Historia inafanya wanakijiji wa Gamboshi kujiona wanyonge kila sehemu. Unapotoka nje ya Gamboshi ukaeleza sehemu nyingine, wakati mwingine unalazimu usipate unapoelekea. Wananchi hao walieleza kuwa ujio wa kiongozi huyo ni neema kubwa kwao na unakuwa mwanzo wa kuweza kubadilisha mawazo hasi ya Watanzania na nje ya nchi juu ya kijiji chao ambacho yamedumu vichwani mwao. Wanakijiji hao wanashikilia msimamo wao kuwa sio kweli kwamba Gamboshi ni makao makuu ya wachawi. Badala yake wanaeleza hapo zamani kulikuwa na familia mbili ambazo zilikuwa zikishindana kwa uchawi. Tayari tushaanza kupata mwanga wa Gamboshi. Wanaeleza familia hizo ni Mwanamabula na Mwanamakulya ambao walikuwa wakishindana kwa uchawi, hali ambayo ilikuwa inavutia watu mbalimbali hapa nchini kufika kijijini hapo kwa ajili ya kushuhudia dawa. Waliokuwa wakichukua dawa ndio waliopeleka habari hizi mbaya kwa Watanzania wengine tangu zamani. Hii mpaka leo historia haijafutika. Zipo stori nyingi zikieleza chanzo cha hofu kwa kijiji cha Gamboshi. Akifafanua kwa kina kiini cha chuki na hofu walionayo wananchi juu ya kijiji cha Gamboshi, afisa mtendaji huyo alidai kuwa hapo zamani kulitokea kijana mmoja kutoka kijiji jirani cha Ngwasamwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msichana mzaliwa wa Gamboshi. Siku moja kijana huyo alikuwa kijijini hapo akimsindikiza mpenziwe na kisha kushindwa kurudi kijijini mwake. Juhudi ya kumsaka kijana huyo haizikuweza kuzaa matunda hadi alipoonekana kichakani baada ya siku 7, huku ngozi yake imebadilika na kuwa nyeupe. Alipoulizwa alifikaje kichakani hapo, kijana huyo alijibu kuwa ametelemshwa na ndege ya jeti kutoka Ulaya, na baada ya hapo kijana huyo alilukwa na akili kiasi cha kushindwa kuongea. Ilibidi achukuliwe na kupelekwa kutibiwa kwa waganga wa jadi, na alipona baada ya matibabu ya zaidi ya mwezi mmoja. Alipopona akasimulia nini kilimsibu, alikuwa wapi. Ndivyo sababu ambazo zilifanya mpaka leo kijiji cha Gamboshi kikiwa na historia mbaya juu ya Watanzania na watu walio nje ya Tanzania. Afisa huyo alidai kuwa kisa hicho kiliweza kuwa na ukweli kidogo sana, lakini kuongezwa chumvi nyingi kwa mujibu wa Maduhu. Tangu siku hiyo Gamboshi ikatangazwa uadui na vijiji vingine kiasi cha kufanya kuogopwa, kuchukiwa mno. Uvumi kama Gamboshi imeweza kuonekana kama Ulaya au Marekani ilianzia hapo na umeendelea kurudiwa kwa namna ambayo imekifanya kijiji hichi kiitwe jina la maajabu, alidai afisa mtendaji wa kijiji hicho. Wenyeji wa Gamboshi wangeweza kuitangazia dunia kuwa wao si wasafi, lakini kwa miaka mingi wamekosa jinsi ya kuifanya sauti yao isikike. Yapo mambo ambayo yamewakosesha fursa ya kijiji cha Gamboshi. Pengine muda na siku za nyuma kidogo walieneza pindi walipotembelewa na waandishi wa habari kutoka vyombo tofauti tofauti kwa muda ule. Kwa mujibu ya wakazi wa kanda ya Ziwa, Gamboshi si mahali pa kukimbilia, kwani kijiji hiki kimetajwa kama kuwa na mengi ya kutisha kiasi cha kuitwa ni jiji la miujiza. Moja ya visa ambavyo vimewahi kuripotiwa ambavyo vinaogopesha sana watu ni pamoja na Wa kiserikali na kisiasa kunyolewa nywele sehemu za siri, kujikuta wamelazwa nje. Gamboshi si mahali pa kutembelea kwa sababu ukienda kamwe hutarudi. Si rafiki kabisa na watu wengine, alionya Epafaris Swai, mkurugenzi wa viwanda vya kuchakata pamba mkoani Simiyu. Kijiji hicho ambacho ni nadra sana kutembelewa kimepata umaarufu mkubwa nchini na nje ya nchi kama kitovu cha uchawi wanaoweza kufanya miujiza, hali ambayo imekifanya kijiji hicho kupitwa na mkondo wa kimaendeleo kitaifa. Hata hivyo, baada ya kutembelea kijiji hicho, wakazi wake walidai kwamba mengi ambayo yamesemwa dhidi yao ni ya kuzusha tu na chumvi nyingi kuongeza, hali ambayo imeasili maendeleo ya kijiji. Ikawa zamani kidogo, wakati huo rais wa awamu ya 4 ndio alikuwa madarakani, Daktari Jakaya Kikwete. Wakazi wa Gamboshi walisema, sisi ni wakulima wakalimu wa pamba, mahindi na mpunga. Yote wanayoyasikia kwamba sisi ni magwiji wa uchawi na uvumi ulioitwa chumvi na uvumi uliotiwa chumvi nyingi. Tunamuomba rais wetu kwa kushirikiana na mbunge wetu ambaye kwa kipindi hicho aliitwa Andrew Chenge atusaidie kulisafisha jina letu, alisihi Zefania Maduhu, afisa mtendaji wa kijiji cha Gamboshi. Maduhu pamoja na wanakijiji wenzake walidai kuwa hofu iliyoozeshwa kitaifa, hofu iliyoenezwa kitaifa na kimataifa juu ya uchawi iliyovuka mipaka ya kijiji cha Gamboshi umesababisha madhara makubwa kwa kijiji hicho kiasi cha kutengwa na jamii yote ya Tanzania. Hakuna aliyetembelea kijiji hiki kwa miaka mingi sana. Hata sisi tunapotoka nje ya kijiji, wengi hawataki kutusogelea wakiamini tutawazuru, alisema Musa Deusi mwenye umri wa miaka 26, mmoja wa wakulima walionufaika sana na kilimo cha mkataba kijijini Gamboshi. Kwa mujibu wa afisa mtendaji, tangu uhuru hakuna kiongozi yeyote wa kitaifa aliyewahi kukanyaga kijijini hapo. Mtu pekee aliyewahi kuzuru kijijini hapo ni mbunge wa Bariadi Mashariki Andrew Chenge ambaye alifika kijijini hapo mwaka 2010 wakati alifanya kampeni za ubunge. Tume ya Katiba ilitupilia mbali mwenge wa uhuru na haujawahi kupita tangu kupata uhuru kwa taifa la Tanzania. Mijini na vijijini kumekuwepo na ubishani mkali kuhusu ni mkoa gani unaomiliki kijiji hicho ambacho baadhi ya wakazi wake wanadai kwamba miongoni mwa vioja vyake ni mauzauza yanayoweza kufanya Gamboshi ionekane kama jiji la New York au London wakati wa usiku. Wakazi wa Shinyanga wanadai kuwa Gamboshi ipo wilayani Magu mkoani Mwanza, wakati wale wa Mwanza wakidai kuwa ipo mkoani Shinyanga. Kwa mujibu wa afisa mtendaji, Gamboshi ipo katika wilaya ya Bariadi karibu na mpaka unaotenganisha wilaya ya Magu iliyoko mkoani Mwanza. Tunaomba sana ndugu waandishi, waambie Watanzania kuwa mengi yanayosikika kuhusu Gamboshi si kweli kabisa. Tunawakaribisha wote hapa, wote waje kufanya biashara na sisi, waoleane na vijana wa Gamboshi kama fanyavyo katika vijiji vingine. Sisi ni binadamu wema, alidai mkulima Malimi Kidimi. Lakini si wananchi tu wanaogopa kufika hapa, hata baadhi ya makampuni ya ununuzi wa pamba. Kampuni la Bilchard, moja ya mawakala wa kilimo cha mkataba, alishindwa kutuletea mbolea hapa na badala yake akaenda kuibwaga katika kituo cha polisi Bariadi kwa kile ambacho wafanyakazi wake walidai ni kuhofia usalama wa maisha yao, alidai afisa mtendaji wa kijiji hicho. Wanaoeneza hofu hiyo kuwa ni athari kubwa kwa kijiji na watu wake. Kwa mujibu wa afisa mtendaji, si kweli kabisa kila mtu aliye Gamboshi hupotea moja kwa moja kuliwa au kugeuzwa nyoka au fisi kama wengi wanavyovumisha. Pigo tulilopata kutokana na sifa mbaya tulobambikizwa haisemeki, ila ina madhara makubwa tunayoyapata kutokana na kutengwa na jamii. Wanakijiji wa Gamboshi ni maskini kwa sababu mkondo wa maendeleo na mageuzi umepita mbali sana, alidai mtendaji huyo wa kijiji hicho. Hakika yote hayo yanaweza kuwa ya kweli au ya kuvumisha, lakini kwa nini kijiji hiki cha Gamboshi ndio kijiji ambacho kimekuwa kikivumishwa sana na stori nyingi sana zikiwa zikihusu kuhusiana na Gamboshi? Je, Mtazamaji, una nini cha kutuambia? Dondosha komenti yako hapo chini utueleze kwa kina kuhusiana na sakata hili la kijiji kinachoitwa Gamboshi. Kwa yale ambayo umeweza kuyasikia, hizi ni taarifa mpya kwako, kwa wananchi ambao wameweza kudai, wameweza kuzungumza. Kama hujawahi kusubscribe, cha kufanya ni kusubscribe, kulike na kushare. Jimbi TV, twende mbali zaidi, tuna mengi ya kuwaletea. Langu jina naitwa Wilson John, na makala hii imeandaliwa na Wilson John na kuletwa kwako nami Wilson John.